Kisa cha kuhuzunisha hapa ambapo familia zaidi ya 50 zimeachwa bila makao baada ya mali yenye thamani isiyojulikana kuteketea kufuatia mkasa wa moto katika kijiji cha Farmers katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu. Moto huo unadaiwa kuanza katika nyumba moja na kisha kuenea na kusababisha uharibifu mkubwa. Familia zilizoathirika sasa zinaomba usaidizi kuanza maisha yao upya.
Ni madhara ya mkasa wa moto usiku wa kuamkia leo ulioziacha familia zaidi ya 50 bila makao. Hali ya wasiwasi ikishuhudiwa huku familia zikikadiria hasara ya makazi yao na biashara zilizoharibiwa. Juhudi za kuuzima moto huo zikitatizwa na makali ya moto huo unaoaminika kuchipuka kutoka nyumba moja kijijini humo.
Hawana chochote, wamebaki bure kabisa. Hata kuna mbuzi ambazo zimeungua zilikuwa hapa na biashara za watu.
Hata hii mavazi unaona amefaa ni kupewa, amepewa na watu, hana mavazi hata watoto hawana mavazi, hata ile mavazi wako nao saizi hawana viatu. Hata ile viatu wako nao ni kupewa, amepewa, hakuna kitu amechukua hata yoyote.
Wakazi sasa wanatoa wito kwa serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti kuanzisha hazina ya masuala ya dharura kusaidia familia na wafanyabiashara ambao walipoteza mali yao.
Kuwe na pesa tumetenga watu wa biashara, wale watu wameathirika, wanawapatia support juu watu wengi wanarudi Gishagi, watu wengi wanaumia na watu wengi wanapatwa na depression juu hakuna mtu anawaangalia.
Familia zilizoathirika na ambazo zitalazimika kulala kwenye kibaridi pia zimetoa wito kwa hisani kuwapa usaidizi wa mavazi na bidhaa nyingine muhimu.
Nilikuwa na mbuzi 8. Sasa hii moja ndio imebaki, na nilikuwa nakamua mpaka maziwa, nilikuwa nauzia watu waziwa.
Kila kitu, watoto wetu uniform hawana, vitabu ndio hizi zote zimetapakaa huku. In fact anything, hata walitoka bila viatu. Hata mimi wenye tu niko hivi tu ndivyo niko.
Ningeomba kama anaweza nishikilia mkono juu sasa nimefika mahali mwisho.
Kasi cha Namasha, Darubini Wikendi.